Step into the world of entertainment with FOMA Entertainment, your premier destination for hosting, content production, advertising, and digital solutions. Founded in 2020 and serving over 500 clients across Africa, FOMA Entertainment is not just a company, it's a movement, a catalyst for change in the entertainment industry. Whether you're planning a grand event, seeking top-notch content production, or looking to amplify your brand's presence through digital advertising, FOMA Entertainment has got you covered. But don't just take our word for it. With a growing list of satisfied clients, our track record speaks for itself. Join the FOMA family today and experience entertainment like never before. Visit our website now to learn more and take your entertainment to new heights. FOMA Entertainment, where entertainment meets excellence.
Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa jinsi mzimu wa marehemu baba ulivyoimaliza familia yetu. Imeandikwa na Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Kama wewe hujawahi kusikia marehemu huwa wanageuka na kuwa roho na kusumbua watu wa undugu, basi nisikilize mimi kwa makini, kwa sababu niliyaona baba yangu mzazi alipofariki dunia. Kupitia yeye niligundua kuwa kumbe ndiyo maana watu huwa wanatii sana wosia wa marehemu, wakijua kukiuka ni kujitafutia matatizo makubwa hata vifo. Mbaya zaidi, marehemu akichukia, hakuna wa kumtuliza zaidi ya waliomchukiza kupokea adhabu zao sawasawa na matakwa ya marehemu. Kabla ya kuwasimulia mkasa wenyewe kwa mapana, nijitambulishe kwanza. Mimi naitwa Jumanne. Napenda nitumie jina moja tu ili kudumisha amani katika familia. Basi baba yangu mzazi aliaga dunia kwa kuugua ghafla miaka michache nyuma. Alianza kuumwa alfajiri ya saa 11. Wakati tunampeleka hospitali saa 12 alikata roho tukiwa njiani. Lakini naweza kusema kuwa ninavyojua mimi, sababu kubwa ya kifo chake ilikuwa kidonda ambacho alikuwa akiishi nacho kwenye koo miaka na miaka. Baba alikuwa naishi na kidonda hicho toka mimi na kuwa anacho. Nasoma shule ya msingi anacho. Na kwenda sekondari anacho. Mpaka naanza kujitegemea anacho. Nyakati fulani katika kumuuliza mama yangu kwa nini kidonda cha baba hakiponi, aliniambia kile sio kidonda cha kupona kwa sababu ni kidonda ndugu. Mama aliniambia kidonda ndugu huwa kiponi na ndio msingi wa jina la ndugu kwa sababu kinaishi na binadamu maisha yake yote. Lakini nikiwa na akili zangu za ukubwa nilikuja kubaini kuwa baadhi ya vidonda ndugu ni kansa au vile vinavyotokana na kuugua ugonjwa wa kisukari. Ila kutokana na uduni wa ugunduzi wa kitabibu, watu wanaita kidonda ndugu. Nakumbuka baba alikuwa akifunga kitambaa shingoni juu ya bandeji ambayo ilitangulia kwenye kidonda. Muda wote ilikuwa hivyo. Hata alipoamka asubuhi alikuwa katika hali hiyo. Katika hali ya kawaida ilikuwa ni mateso makubwa sana mtu kushinda na bandeji muda wote. Baba yangu mpaka anaaga dunia alikuwa na wake wawili. Mimi ni mtoto wa pili wa mke mdogo. Kwa mama yangu mke mdogo tulizaliwa watoto wanne. Kwa mke mkubwa kulizaliwa watoto 7, Mwenyezi Mungu alijalia. Mpaka baba anafariki dunia watoto wote 11 tulikuwepo. Mke mkubwa na mama yangu mke mdogo pia walikuwepo. Marehemu baba yangu aliacha mali kadhaa ambazo ndizo zilikuwa zinatulisha na kutupa mahitaji mbalimbali wanafamilia wote. Aliacha nyumba kubwa mbili zikiwa zimejengwa kwenye kiwanja kimoja. Nyumba moja aliishi mama mkubwa na watoto wake. Nyumba ya pili aliishi mama yangu na watoto wake. Ingawa watoto wengine walishaondoka majumbani na kwenda kuanza kujitegemea.
nikiwemo mimi na kaka yangu wa kwanza kuzaliwa. Lakini pia baba aliacha magari, malori matano ambayo yalikuwa yakifanya biashara ya kubeba mizigo, hasa hasa mazao ya chakula kutoka vijijini kuleta Dar es Salaam. Kingine, baba aliacha gari mbili za kutembelea. Moja alikuwa akitembelea mwenyewe, ilikuwa haiguswi na mtu mwingine. Ya pili ilikuwa ikitembelewa na mwanafamilia yoyote ambaye alikuwa na uhitaji wa usafiri kwa ajili ya kwenda kwenye safari muhimu. Pia marehemu baba yangu aliacha nyumba sita sehemu mbalimbali za wilaya ya Kinondoni ambazo zilikuwa zikiishi wapangaji. Aliacha maduka mawili ya hardware, mashine moja ya kusaga nafaka, duka moja la kawaida na baa moja. Pia aliacha gereji na daladala 4. Mali zote hizi alikuwa akizisimamia mwenyewe kwa utaratibu wake. Baadhi ya watoto walifanya kazi kwenye maeneo ya uwekezaji wake kwa kulipwa mishahara sawa na waajiriwa wengine ambao sio wanafamilia. Basi nakumbuka wakati maandalizi ya maziko ya marehemu baba yakiendelea nyumbani kwa mke mkubwa, maneno yaliyokuwa yakisikika kila wakati miongoni mwa ndugu ni nani atarithi mali za baba, nani atasimamia ule utajiri mkubwa aliowacha. Hakuna aliyekuwa akitajwa zaidi ya kaka mkubwa ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa baba kwa mke mkubwa. Anaitwa Marcus. Hata tabia zake wakati wa usimamizi wa shughuli za msiba, kaka Marcus alijiweka hivyo kwamba yeye ndiye atakuwa msimamizi wa mali kwa sababu ndiye mkubwa kwa wote halafu wa kiume. Baada ya mazishi tuliweka msiba kwa siku tatu, kisha siku hiyo ya tatu tulikaa familia yote pamoja na ndugu wengine na kupanga kumaliza msiba baada ya siku 40, ambapo pia kaka Marcus alitangaza kuwa siku hiyo ndio tutajua nani atakuwa msimamizi wa mali, au kama tutataka kugawana basi tutamchagua msimamizi wa mirathi na kumpeleka mahakamani kuanza mchakato wa shauri. Namkumbuka vizuri ndugu mmoja ambaye ni kaka wa mke mkubwa. Yeye alisimama kama mwenyekiti, alisema kuwa enzi za uhai wa baba alimwambia akifa hataki mali zake zigawanywe wala kuuzwa, bali mtoto wake mmoja atasimamia na kuendesha familia bila ubaguzi wala upendeleo. Lakini hakusema kama marehemu alimtaja jina mtoto huyo. Hilo hakusema. Karibia kila mjumbe wa kikao niliona akimwangalia kaka Marcus kwa macho ya kwa vyovyote vile yeye ndiye atakuwa msimamizi wa mali, kwa sababu ya sifa ambazo nimezitaja. Hata mimi nilijua hivyo. Nayasema haya leo ili watu wajue kuwa binadamu hata akifa bado yapo mawasiliano kati yake na walio hai, hata kama sio kwa kuzungumza ana kwa ana. Basi kabla ya kufunga kikao, yule ndugu mwenyekiti aliwauliza wajane wa marehemu kama wanalo la kusema. Mama yangu alisema hana. Mke mkubwa akasema alilo nalo atalisema siku hiyo ya 40. Kwa hiyo watu tulitawanyika. Nakumbuka mama aliniambia nisiondoke kurudi ninakoishi bila kwenda kumwona nyumbani. Nikamwambia sawa mama. Baadaye nilikwenda nyumbani. Niliwakuta ndugu zangu wengine tuliozaliwa pamoja, nao pia walikuwepo. Wawili wa kike walikuwa wakiishi pale nyumbani, na wawili nikiwemo mimi na kaka yangu wa kwanza kuzaliwa tulipanga. Mama alisema, wanangu, mimi nimewaiteni hapa kuwaambia jambo moja. Baba yenu ameondoka na misaada yote imeondoka. Msitegemee kama nyie kati yenu kuna atakayepata kitu chochote kutoka kwa Marcus. Yule ni mbaguzi sana, nadhani wote mnalijua hilo.
Kaka yangu aliyeniachia ziwa anaitwa Sostenes alimjibu mama. Akasema, lakini mama, mbona pale kwenye kikao kaka Marcus hajatajwa kama ndiye msimamizi wa mali wala wa mirathi? Kwa nini unasema hawezi kutusaidia kwa sababu ni mbaguzi? Mama alionyesha kukasirishwa na maelezo ya kaka. Akasema, wewe Sostenes, kwa akili zako timamu unadhani nani atapewa jukumu la kusimamia mali zote ambazo ameziacha marehemu baba yenu kama sio Marcus? Karibia watoto wote tulimunga mkono mama kwamba ni kweli kabisa, kaka Marcus ndiye atarithi usimamizi wa mali za marehemu baba. Hilo tulisema halina ubishi na atakuwa mgumu au mzito kwenye kutoa misaada. Mimi kwa wakati huo nilikuwa naishi kwa kufanya biashara ya kusafirisha mbao kutoka Iringa kuja Dar es Salaam. Mtaji wangu alinipa marehemu baba yangu, na misaada mingine mingi nilikuwa naipata kutoka kwake. Hata ndugu zangu wote ilikuwa hivyo. Hakuna ambaye alitengwa na marehemu. Na ndiyo maana kifo cha baba tulimwaga machozi kupindukia. Kila mmoja alijua amekwisha. Lakini hali hiyo ilikuwa tofauti kabisa kwa kaka Marcus. Hata baadhi ya watu walihoji ni kwa nini alikuwa haoneshi kama alifiwa na baba. Hata watani kwenye msiba walimtania kaka Marcus kwa kumwambia alimuua baba yake ili amiliki mali zake. Lakini sisi ndugu tulijua sio kweli kama kaka Marcus alihusika na kifo cha baba. Basi maisha yaliendelea hadi siku ya 40 ilifika, ambapo familia, ndugu na baadhi ya majirani tulikusanyika nyumbani kwa mke mkubwa kwa ajili ya kumaliza msiba wa marehemu baba. Na baada ya chakula na hotuba ya shukrani kwa kushiriki kutoka kwa kaka Marcus, majirani na baadhi ya ndugu waliondoka zao. Tulibaki watoto wote wa mke mkubwa na mke mdogo na ndugu wawili ambao ni mashangazi. Pia alikuwepo kaka wa mke mkubwa yule aliyesema kuwa marehemu alimwambia akifa mali zake zisiuzwe. Yeye alisimama kama mwenyekiti. Basi yaliongelewa mengi kwa maana ya kuweka sawa kumbukumbu za pesa zilizotumika siku ya msiba hadi siku hiyo ya kumaliza msiba. Kaka Marcus ndiye aliyesoma mchanganuo wa matumizi ya pesa. Japokuwa ilionyesha wazi kwamba kuna pesa nyingi za michango zilibaki, lakini alizitia mfukoni mwake. Na baada ya hapo mwenyekiti alisema, kinafuata kipengele cha nani atasimamia uendeshaji wa mali za marehemu, ambaye pia atakuwa na jukumu la kutunza familia bila upendeleo wala ubaguzi. Lakini kabla ya jina lolote halijatajwa, kilitokea kitendo cha ajabu sana. Mbuzi wawili madume walitoka kwenye banda lao. Mbuzi mkubwa alikuwa akifukuzwa na mbuzi mdogo kabisa. Walikuja usawa wetu, kikao kikavurugika. Watu tulikimbia huku na kule kujiokoa na mapembe. Walipita katikati ya mahali tulipoweka viti. Cha ajabu, baadaye wale mbuzi walirudi bandani vizuri kwa amani. Mkubwa alikuwa nyuma na mdogo alikuwa mbele. Yaani walikuwa kama wamepatana. Mmoja wa wale ndugu akasema, hivi mnaelewa maana ya fujo hizi za mbuzi? Hakuna aliyejibu. Mwenyekiti akaendelea na kikao. Nakumbuka baadhi ya watoto wa mama mkubwa walianza kumtaja kaka Marcus kwamba ndiye anayestahili kusimamia mali za marehemu baba. Tena walikuwa wakitumia neno baba yetu. Lakini wengine kutoka kwenye mlango wa yule yule mke mkubwa walipinga. Wao walimtaja kaka yangu mimi Sostenes ndiyo awe msimamizi wa mali kwa madai kuwa Marcus ana mambo mengi ya kwake yanayomshinda. Kwa hiyo hataweza kuangalia familia kubwa mbili. Kulitokea mabishano na mzozo hapa na pale. Sauti za juu pia zilitawala.
Sikumsikia yoyote kutoka upande wetu akimtaja jina yoyote, hali iliyoashiria kuwa sisi watoto wa mama mdogo tulimezwa na watoto wa mama mkubwa. Ghafla mke mkubwa alinyosha kidole. Mwenyekiti akamruhusu asimame kuongea. Alisimama na kuanza kusema, kabla watoto wote nyie mliokaa hapa hamjazaliwa, mimi na baba yenu tulikuwa tupo pamoja. Tulikwisha funga ndoa, wote nyie mmenikuta. Hata mke mwenzangu Mama Sostenes amenikuta. Wengine mmenikuta kwa kuzaliwa, wengine mmenikuta kwa kuja kama Mama Sostenes. Hapa anamaanisha Mama Sostenes ambaye ni mama yangu mimi. Na huyo Sostenes ni kaka yangu wa kwanza kuzaliwa. Mke mkubwa akaendelea kusema, mimi naongea hapa leo huku nikimwogopa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana kama mtakumbuka siku ile mwenyekiti alisema, ikiwa sisi wake wa marehemu tuna cha kuongea, nikasema mimi nitaongea kwenye 40, ndiyo leo sasa. Marehemu mzee wenu alinitajia mtoto wa kusimamia mali zake zote. Tena alinitajia mara 7. Na mara ya 7 aliniapisha kabisa kwamba nitasema kweli na nikisema kinyume nitapata madhara. Halafu aliandika kwa mkono wake akiwa mzima kabisa, hajalewa na ana akili zake timamu. Tena nakumbuka ilikuwa asubuhi ya saa 1. Mtoto aliyetajwa mara zote 7 ni Jumanne. Kikao kizima kilishtuka, Jumanne ni mimi. Niliona watu wakiniangalia kwa macho ya chuki, kasoro ndugu zangu wa mama mmoja. Hata mimi mwenyewe nilishtuka kutajwa jina langu kwa sababu sikuwa mkubwa kuzaliwa. Wala sio wa mwisho kusema kwamba nilikuwa kipenzi cha baba kwa sababu ni kitinda mimba. Na sijui ni vigezo gani marehemu baba alivitumia. Mama yangu alishtuka zaidi hadi akasema, ha, Jumanne. Jumanne huyu huyu mwanangu. Naweza kusema kuwa kikao kilikuwa kama kimevurugika. Huyu aliongea na yule, hawa waliongea na wale. Wengine walishika simu zao na kupiga kuongea na watu wengine. Kikubwa tu utulivu ulikosekana kwa sababu jina la msimamizi wa mali za marehemu lililotajwa ni Jumanne. Mwenyekiti sio kwamba alishindwa kukimudu kikao chake, bali niligundua kuwa hata yeye alichanganyikiwa kwa jina langu kutajwa kwamba ndiye nilichaguliwa kusimamia mali za marehemu baba. Baada ya hapo, mwenyekiti alinyosha mikono kwa mbele akitaka watu watulie ili aendelee kuzungumza. Wakati huo mke mkubwa alikwisharudi kukaa kwenye kiti mara tu baada ya kulitaja jina langu. Mimi sina shaka na jina la Jumanne lililotajwa hapa. Tena nasema hivi, kama Mama Marcus angetaja jina la mtoto aliyemzaa yeye, ningetia shaka kwamba huenda amejipendelea, alisema yule mwenyekiti baada ya watu kutulia tulia. Zogo likaibuka tena. Sauti zilizosikika ni za tumjadili kama ataweza. Yaani mimi nijadiliwe kwanza. Ina maana wengi waliamini sina uwezo wa kusimamia biashara za baba zikaenda kama alipokuwa mwenyewe. Nilimuona mke mkubwa akisimama na kumtupia karatasi mwenyekiti, na yeye akirudi kukaa huku akimwaga machozi. Mwenyekiti aliokota ile karatasi na kusoma kwa sauti. Karatasi hiyo ilikuwa imeandikwa kwa mwandiko wa kalamu. Mwandishi alikuwa marehemu baba kwa sababu mwandiko wake ulijulikana na wanafamilia wote. Iliandikwa hivi: Watoto wangu wote salamu. Kwa kutumia mkono wangu na nikiwa na akili zangu timamu, natamka kwa maandishi kuwa endapo nitaondoka duniani, basi mali zangu zote zitasimamiwa na mwanangu Jumanne.
Mtoto wa mke wangu mdogo. Mali hizo hazitakuwa za kwake, bali jukumu lake litakuwa kusimamia tu na kusaidia familia kama ninavyofanya mimi mwenye mali. Kwa hiyo kila mwanafamilia atakuwa mmiliki, lakini Jumanne atakuwa msimamizi pekee. Isiuzwe mali hata moja. Maamuzi haya pia nimemwambia Mama Marcus. Mke wangu mkubwa anajua na nimemwapisha, akisema kinyume na matakwa yangu atapata madhara makubwa. Licha ya mwenyekiti kusoma ujumbe huu ambao sasa ulikuwa ni wosia, lakini hakuna mtoto wa upande wa mke mkubwa aliyekubali. Hata tuliozaliwa tumbo moja hawakukubali. Lakini najua waliogopa kuniunga mkono ili kulinda amani, kwa sababu watoto wa mke mkubwa walikuwa watu wa kupenda kujihesabia haki. Niliwasikia wengine wakisema chini kwa chini kwamba eti huenda mama yangu mimi alikwenda kwa mganga ili kuiteka akili ya marehemu baba, iamue kuniandika kuwa msimamizi wa mali. Nakumbuka mke mkubwa alisimama tena na kusema, mimi ndiyo namjua baba yenu. Yeye anawajua nyote nyie tangu mnazaliwa. Mnakuwa hadi mnapata akili timamu na kuanza kujitegemea. Kwa hiyo maamuzi yake msiyapinge hata kidogo. Msije mkapata mabalaa. Mmeona hapa mbuzi walichokifanya. Sijui kama imewaingia akilini. Mke mkubwa akaendelea kusema kama marehemu aliacha kumteua Marcus mwanae mkubwa kuliko wote hapa. Kama aliacha kumteua Sostenes mwanae mkubwa kwa mke mdogo. Hamjiulizi ni kwa nini Jumanne? Pamoja na maelezo hayo ya mke mkubwa, lakini bado watoto wake mwenyewe hawakukubali mimi kuwa msimamizi wa mali za marehemu baba. Mwenyekiti alijaribu kuweka mambo sawa, lakini hayakuwa sawa. Wengi walisisitiza Marcus ndiye apewe jukumu la usimamizi wa mali zote na sio kufuata wosia wa marehemu. Ndipo mwenyekiti aliwataka wanaosema Marcus ndiyo awe msimamizi wa mali wanyoshe mikono juu. Walinyosha watoto wanne kutoka kwa mke mkubwa, kasoro watatu akiwemo Marcus mwenyewe ambaye kwa vyovyote vile angejinyoshea. Kutoka kwa mama yangu mimi, tulinyosha watu watatu, akiwemo mama ambaye kunyosha kwake mkono kuliwashangaza wengi, hata mke mkubwa ambaye yeye hakunyosha. Kwa hiyo mikono saba ilitaka kaka Marcus awe msimamizi wa mali. Mwenyekiti akatangaza Marcus amepata kura nyingi, wala haina haja ya kuangalia watakaoniunga mkono mimi, kwa vile hata mimi mwenyewe nilimunga mkono yeye kaka Marcus. Mara paka wawili walipita mbele yetu wakikimbizana. Paka wa mbele aliyekuwa akifukuzwa alionekana ndiye mkubwa hata kwa umbo. Akaenda kupanda ukuta. Aliyekuwa anamkimbiza naye akapanda ukuta. Yule mkubwa akashuka mbio kuja usawa wetu. Kaka Marcus akawatoa baruti huku akiwaambia, msitulete mikosi yenu hapa, pumbavu kabisa. Watu walibaki wakiangaliana kwa mshangao, kwa sababu tukio lile na mbuzi na hili la paka yalikuwa yanafanana sana kwa kila kitu, kasoro mbili tu. Wale wa kwanza walikuwa mbuzi, hawa ni paka. Halafu wale mbuzi walirudi zizini wakiwa wameelewana. Paka walipotelea huko wakiwa bado wanakimbizana. Nilimuona mke mkubwa akilia huku amejiinamia. Mimi nilipata picha kwamba kuna alichokuwa anakifahamu zaidi ya kile kilichokuwepo pale. Basi mke mkubwa akauliza, kwa hiyo mmemchagua Marcus ndiye awe msimamizi wa mali na sio Jumanne? Watu wakajibu ndiyo. Akasema mimi sina hatia katika hilo. Nimesema nilichoambiwa, nimekabidhi kilichoandikwa. Sasa cha mwisho mzee wenu alisema msimamizi wa mali ambaye yeye alijua ni Jumanne, lazima aende nyumbani kwa babu yenu akatambulishwe. Kwa hiyo kama mmesema ni Marcus atoke hapa na wenzake, Mkamwambie babu yenu kuhusu maamuzi yenu. Naomba nimzungumzie huyu babu kidogo. Huyu babu ni mzaa baba. Amekula chumvi nyingi sana. Alishatuona sisi wajukuu na vitukuu pia. Mkewe, yani bibi, alishafariki dunia. Kwa makadirio babu alishagota miaka 100. Hakuna kumbukumbu sahihi babu alizaliwa mwaka gani. Ila alipenda kutuambia yeye alizaliwa miaka 4 baada ya vita vya Majimaji, yani mwaka 1909. Kwa sababu ya uzee wake babu amekuwa hawezi kutembea hata hatua mbili. Kwa hiyo nyumba anayoishi ambayo alijengewa na baba ilikuwa na choo ndani ya chumba chake na alikuwa akiishi na mashangazi wawili. Babu hakutaka kabisa kuja kuishi nyumbani kwa mmoja wa wake za mwanae. Yeye alisema ni mwiko. Hata baba alipofariki dunia, babu hakuja msibani kwa sababu hawezi kukaa hata kwa dakika moja. Na mwenyewe ndiye aliyesema baba azikwe tu kisha yeye ajulishwe. Kwa hiyo mashangazi walimpa taarifa zote. Lakini sasa licha ya babu kushindwa kutembea kwa sababu ya uzee, alikuwa anaongea mfano hakuna. Kinywa chake kilijaa maneno ya mtu mwenye afya yake tena kijana. Alipoongea ndani, wewe uliye nje kama humjui, usingetegemea kumkuta mtu amelala kitandani hajiwezi. Zipo tetesi kwamba huyu babu ndiye aliyempa mtaji wa pesa marehemu baba, akaanza kufanya biashara hadi alipofikia. Zipo hizo tetesi ambazo huwa zikizungumzwa hakuna niliwahi kumsikia kizikanusha. Kwa hiyo ni tetesi za ukweli. Basi karibu watoto wote tulikwenda kwa babu, tulipanda daladala moja mali ya marehemu. Kaka Marcus ndiye aliyetuendesha. Ndani ya lile daladala pia walikuwepo mashangazi na kaka wa mke mkubwa yule mwenyekiti ambaye pia anaishi nyumbani kwa babu. Mke mkubwa na mke mdogo wao walibaki. Tulipotokea kwenye lami tu barabara kubwa, watu wawili walipita mbele ya daladala wakiwa wanakimbizana kutoka upande wa kushoto kwenda upande wa kulia. Aliyekuwa akimkimbiza mwenzake ni mdogo kabisa na aliyekuwa akikimbizwa ni mtu mzima. Awali tulijua wanataniana, lakini kwa jinsi walivyokuwa wanaelekea tuligundua haikuwa utani hata kidogo. Ndani ya daladala hakuna aliyesema neno kuhusu tukio lile. Naamini kila mmoja aliwaza moyoni mwake akiunga na matukio yale ya nyumbani. Mbele kabisa watu wale wale tukawaona wakiendelea kukimbizana kuvuka lami. Safari hii walitokea upande wa kulia kwetu ambako kule nyuma ndiko walikoelekea, na kisha kwenda kushoto kwetu. Kwa upande wangu niliamini matukio yote ya mbuzi na paka nyumbani na lile la watu ilikuwa ishara ya jambo fulani ambalo huenda wote tulikuwa gizani na kukosa mtafsiri. Basi tulifika kwa babu, wote tuliingia ndani na kumkuta melala, lakini sio usingizi. Babu alitukaribisha akiwa katika hali ya uchangamfu mkubwa. Kama nilivyokwisha sema awali, babu yetu huyu alikuwa na maneno mengi kama mtu mwenye afya yake. Babu alituomba tumuinue ili akae kitandani. Nakumbuka watoto wote tuligombea kumwinua, kufumba na kufumbua, babu alikaa. Kazi ya kuzungumza na babu tulimwachia mwenyekiti ambaye alianza kuongea. Alimsimulia babu kilichotupeleka kwake. Alisema kikao kimemteua mjukuu wako Marcus kuwa msimamizi wa mali za marehemu na atahakikisha misaada kwa familia inafika kwa wakati kama ilivyokuwa wakati wa marehemu mwenyewe. Nakumbuka baada ya mwenyekiti kumaliza kuongea, babu alimwangalia kaka Marcus kwa sekunde kadhaa kisha akasema, hivi mnajua ni kwa nini marehemu alimchagua Jumanne kwa msimamizi wa mali zake? Nilichojifunza pale ni kwamba kumbe hata babu alikuwa anajua.
Marehemu alinichagua mimi ndiyo niwe msimamizi wa mali zake. Na naamini katika sisi hayupo aliyejua hilo. Basi hakuna mtu aliyemjibu babu swali lake. Akaendelea kuuliza, wewe Marcus utaweza? Kaka Marcus akajibu, mimi nitaweza babu. Babu akasema, haya nendeni. Lakini kesho wewe Marcus uje hapa peke yako nikuorodheshewe masharti yako. Sitaki uongozane na mtu mwingine yeyote, ondokeni. Lakini neno la babu la haya nendeni na ondokeni aliyasema kama aliyekasirishwa na jambo. Tuliondoka na daladala ile ile, lakini baadhi ya ndugu walishukia njiani kutegemea na kila mtu na mambo yake. Mashangazi na yule mwenyekiti wao walibaki maana walifika. Mimi nilikwenda hadi nyumbani, kaka Sostenes naye alikuwepo. Tulimkuta mama sebleni analia. Tulijaribu kumbembeleza kwa maneno ya kiroho, kimungu akatulia. Lakini akasema, wanangu, sio kwamba nalia kwa sababu Jumanne umekosa usimamizi wa mali za baba yenu, bali nalia kwa furaha. Kumbe marehemu alinithamini hadi kuamua mtoto niliyemzaa mimi ndiye awe msimamizi wa mali zake zote. Mungu ni mwema sana. Lakini nilipoona mzozo wa baadhi ya watoto kutokumkubali Jumanne, moyoni nilisema apewe nafasi hiyo Marcus, ambaye nduguze wengine walisema yeye ndiyo awe msimamizi wa mali. Na kama tungeng'ang'ania Jumanne usimame kwenye nafasi yako, mali hii ingekutoa roho. Nyie mnafikiri mbuzi mdogo na paka mdogo kuwakimbiza wakubwa ni tukio la bahati mbaya lile? Pale ilionyesha wazi kuwa nguvu ulipewa wewe Jumanne. Kaka yako Marcus hana nguvu yoyote. Na sisi tulimsimulia mama kisa cha wale watu wawili kukimbizana na kupita mbele yetu, mkubwa akiwa mbele, mdogo akiwa nyuma. Mama alishangaa sana. Akasema huo ni msisitizo kuwa nguvu nayo wewe Jumanne. Kaka Sostenes alisema, lakini mimi kama mimi sina furaha wala amani usimamizi wa mali kupewa Marcus. Hata hivyo tuwe wavumilivu tuone mwisho wake. Baada ya kumsimulia kilichozungumzwa kwa babu, mimi niliondoka zangu pale nyumbani na kisha kumwacha mama na kaka Sostenes. Basi kesho yake kaka Marcus alikwenda kwa babu peke yake. Alimkuta babu anamsubiri kwa hamu kubwa. Alipofika alimkalisha chini na kuanza kumwambia, Marcus, ulisema utaweza kusimamia vizuri mali za marehemu baba yako? Kaka Marcus akajibu ndiyo. Akamwambia basi muombe sana Mungu. Baba yako alimtaka Jumanne awe msimamizi kwa sababu Jumanne ni mcha Mungu. Anamjua Mungu. Wewe Marcus humjui Mungu, mimi najua. Kwa hiyo muombe Mungu wako ili marehemu baba yako akubali uteuzi ambao umempinga yeye. Lakini pia unatakiwa utambue mambo mawili makubwa kabisa kabisa kwamba yanashikilia utajiri wa marehemu. Kwanza, usithubutu pesa zake kuhonga wa mama. Unamtongoza mwanamke, unakwenda naye kupumzika mahali, halafu mkitoka unampa pesa. Haitakiwi, narudia kusema Marcus, haitakiwi. Hapa kwa wamama alimaanisha wanawake. Akasema pili, usithubutu kutumia pesa zake kuwapa sadaka watu wasiojiweza. Hilo ulitambue mapema. Usije kusema hukuambiwa. Usije ukamuona maskini ukasema nimpe 1000 au 2 au kiasi chochote kile. Kifupi, kaka Marcus alipania kusimamia mali za marehemu baba ili ajitajirishe binafsi yake. Na kwenye eneo la kutotumia pesa za marehemu kuonga wanawake, nilijua kaka Marcus hawezi sharti hilo. Biashara zake mbili zilikuwa zikitetereka mara kwa mara kwa sababu ya madai ya kupenda kuhonga. Kaka Marcus aliamini kwamba kuwa msimamizi wa mali kuna pesa atakuwa anaziingiza kirahisi kwenye miradi yake. Wakati huo alikuwa na duka la kuuza spare za magari.
Halafu alikuwa na grocery. Alikuwa hana gari, kwa hiyo kwa kusimamia mali za marehemu atakuwa anatumia gari lake, yani atakuwa na sauti ya kila kitu. Basi maisha yalianza hivyo. Kaka Marcus alianza kusimamia mali za marehemu, lakini kwa maandishi ya mwanasheria na sahihi za ndugu wote zilikuwepo kwamba tumekubali Marcus awe msimamizi wa mali zile. Nakumbuka ilikuwa baada ya kupita siku 21 tangu kaka Marcus aanze usimamizi wa mali badala yangu. Siku hiyo kaka Sostenes alinipigia simu akaniambia, Marcus amelazwa hospitali, umesikia? Nikamuuliza kwa ugonjwa gani, akasema alikuwa anaingia ofisini kwa baba, akamkuta marehemu amesimama mlangoni, anamzuia asiingie. Ndipo kwa mshtuko akaanguka na kupoteza fahamu. Sikumwelewa sawasawa kaka Sostenes. Yaani sikuipata picha aliyoniambia. Ni kweli baba alikuwa na ofisi ndani ya gereji yake, na kaka Marcus alipaswa kutumia ofisi ile kwa sababu ndiye msimamizi wa mali za marehemu. Lakini tangu alipopata uteuzi huo hakuwahi kufika. Siku hiyo aliyomkuta marehemu ndiyo ilikuwa siku yake ya kwanza. Nilikwenda hospitali aliyolazwa kaka Marcus, ambapo niliwakuta na ndugu wengine. Pia alikuwepo mke mkubwa. Aliponiona mke mkubwa, aliongea maneno ya kuonesha kuwa maamuzi yetu ya kumteua kaka Marcus hayakuwa maamuzi sahihi. Alisema, nilisema mimi. Marehemu mwenyewe alimtaja msimamizi wa mali zake. Nikasema kwenda kinyume ni kujitakia mabalaa. Mnaona sasa, mimi sina lawama. Nilitekeleza jukumu langu la kumtaja msimamizi kama alivyoniagiza marehemu mwenyewe. Baadhi ya ndugu walisema tumchukue kaka Marcus tumpeleke kwa mganga wa kienyeji, maana hali yake ilikuwa mbaya sana. Madaktari walikubali kwa sababu wao hawakufanikiwa kuona ugonjwa wowote baada ya kuchukua vipimo kadhaa. Basi kaka Sostenes aliendesha gari tukampeleka kaka Marcus kwa mganga maeneo fulani ya Bagamoyo. Sikumbuki vizuri mahali pale, lakini ni Bagamoyo, ndiyo nakumbuka ni Bagamoyo. Basi kaka Sostenes aliendesha gari tukampeleka kaka Marcus kwa mganga maeneo fulani ya Bagamoyo. Sikuwa tayari kwa safari ile, lakini niliwaza kwamba nisijewapa watu sababu ya kunitungia uongo kuwa mimi ndiyo nilimchezea kaka Marcus kwa sababu ya kuchukua nafasi yangu ya usimamizi wa mali. Tulipofika kwa mganga ilibainika kuwa kaka Marcus alikuwa amefariki dunia. Msiba mkubwa sana ulitupata. Kifo cha kaka Marcus kilishtua wengi, wengine hawakuamini kama kweli Marcus alifariki dunia. Mke mkubwa alipopata habari za kifo cha mtoto wake huyo, naye alianguka chini na kupoteza fahamu. Akakimbizwa hospitali kupatiwa matibabu. Ilikuwa ni mshikeshike sana pale nyumbani. Watu walisema kaka Marcus alikosea masharti yaliyopewa na babu. Wengine walisema kule kukiuka matakwa ya marehemu ndio sababu ya kifo chake. Nakumbuka siku ya msiba wenyewe, kabla ya mazishi, mwili wa marehemu ukiwa ndani, walikuja paka 10 wakitembea kwa kuongozana. Walipita mbele yetu huku wakilia kama binadamu, na walikuwa wakitembea kwa mwendo wa pole. Waombolezaji wengine walikimbia huku na kule, wengine wakiwafukuza wale paka. Wakakimbilia ndani ya nyumba ya mke mkubwa ambapo walipotelea humo licha ya kuwepo kwa waombolezaji wanawake ambao walisema hawajawaona paka wakiingia. Lakini sisi wanaume tuliokaa nje tuliwaona wakikimbilia ndani. Jambo moja niliwaza mimi kwamba wale paka walikuwa 10 na sisi watoto tulikuwa 11.
Mmoja ndiyo kaka Marcus ambaye alifariki dunia. Kwa hiyo tulibaki 10, ndiyo tulikuwa tukilia kama wale paka 10. Sio mimi tu niliyejiwa na wazo hilo. Karibu ndugu na baadhi ya waombolezaji pia walisema hivyo kwamba ule ni uchuro. Siku ya tatu baada ya mazishi ya kaka Marcus, familia iliweka kikao kizito kujadili nafasi ya usimamizi wa mali za marehemu. Mwenyekiti akasema wakati anaongea na babu kuhusu kifo cha kaka Marcus, alimwambia marehemu alifariki dunia kwa sababu mbali na kubeba jukumu la usimamizi wa mali, lakini yeye mwenyewe biashara zake mbili alikuwa akiziendesha kwa nguvu za giza. Hilo lilitushangaza wengi, hususani mimi. Nilijaribu kuunganisha uhusiano wa mtu anayefanya biashara kwa imani za kishirikina na usimamizi wa mali za marehemu kama vinahusiana na kifo, sikupata ukweli kuhusu mtu atakayesimamia tena mali za marehemu baba. Kikao kilisema mimi nirudishiwe nafasi yangu, lakini mama akasimama na kusema, Jumanne aliniambia nafasi ya kusimamia mali za marehemu haitaki kwa sababu anataka kwenda kusoma. Kwa hiyo atakosa nafasi, muulizeni hata yeye mwenyewe. Kweli mwenyekiti aliniuliza, nikamwambia ni kweli. Lakini haikuwa kweli. Sikuwa na mpango wa kwenda kusoma, bali najua mama yangu mimi, mama Jumanne, alihisi nafasi ile ni ya hatari. Basi katika kuongea, kikao kilipanga siku ya kumaliza msiba kwa maana ya 40. Lakini pia kikao kilimchagua kaka Sostenes kuwa ndiye awe msimamizi wa mali za marehemu baba, ashike nafasi ya marehemu kaka Marcus. Nakumbuka kabisa baadhi ya ndugu waliniambia kwa nini mimi nisiamue kukubali kurudi kwenye nafasi yangu. Niliwaambia nina mambo mengi sana. Hata hivyo bado mama alionyesha kutaka kukataa kaka Sostenes asichukue nafasi hiyo. Lakini kama nilimwona akiogopa kwamba itaonekana ana jambo lake. Mama mimi alishanitolea udhuru. Nilimwona mama akilia huku amejiinamia. Hata mke mkubwa alimuuliza kwa nini analia, akasema basi tu. Kaka Sostenes alipewa baraka zote. Kisha tukaambiwa twende kwa babu, ambapo tulipofika aliambiwa habari za kaka Sostenes. Kama kawaida babu alimuuliza kaka Sostenes kama anaamini ataweza kushika nafasi ile. Akajibu, nitaweza babu. Basi akapewa maelezo yale yale ya marehemu kaka Marcus kwamba kesho yake arudi akiwa peke yake ili apewe masharti. Baada ya hapo tuliondoka kila mmoja na mambo yake. Mama alinipigia simu akaniambia moyo wake ni mzito sana kwa sisi watoto wa mke mdogo kusimamia mali za marehemu baba. Nikamtia moyo, lakini alisema hata kaka mwenyewe alishampigia simu kumwambia. Wiki moja baada ya kaka Sostenes kupewa kibali na babu, alifunga safari kwenda ofisini kwa baba pale ambapo kaka Marcus alikutana na mzimu wa baba. Aliingia ndani ya ofisi salama kabisa. Akaenda kujitambulisha kwa mafundi gereji ambao wote walikuwa wanatufahamu watoto wote wa marehemu. Baadaye kaka Sostenes alitembelea miradi yote ya marehemu baba na alikuwa akinipa taarifa mimi. Hata kama kuna ndugu wengine aliwaambia, lakini mimi pia aliniambia. Mwisho kaka Sostenes aliniambia mikaa kwenye baa ya marehemu ambayo aliamua ndio iwe ya mwisho kujitambulisha. Alikaa kwenye baa hiyo akiwa ndiye msimamizi wa mali za marehemu. Alianza kunywa bia kwenye baa hiyo iliyopo Kinondoni. Nakumbuka kwenye saa 12 jioni kaka Sostenes alinipigia simu na kuongea na mimi akionyesha wazi kwamba alishalewa sana. Kaka Sostenes ugonjwa wake mkubwa ulikuwa huo, yaani pombe. Alifuata kwa marehemu baba.
Baba yetu alikuwa na uwezo wa kuanza kunywa pombe saa 2 asubuhi hadi saa 5 usiku. Basi katika maongezi yake kaka Sostenes aliniambia kuwa,
Mdogo wangu, ofisini kwa baba nilikuta bonge la hirizi kwenye drawer ya meza. Ilikuwa ina hema kama moyo. Niliichukua nikaenda kuitupa. Asituletee mambo yake ya kishirikina sisi.
Nilihisi moyo wangu ukiingia ganzi kwa tukio hilo la kutupa hirizi. Nilitamani badala au kabla kuitupa ingepitia mikononi mwa mchungaji kwanza na kufanyiwa maombi, halafu ichomwe moto kabisa. Basi ilipofika saa 3 usiku simu ya kaka Sostenes iliingia kwangu. Awali nilitaka nisipokee kwa sababu nilijua kama saa 12 alivyonipigia alishalewa. Je, itakuwaje saa 3 usiku? Na kaka Sostenes akishalewa huwa simpokelei simu yake kwa sababu anaweza kuongea hata saa moja nzima au mpaka umkatie halafu umzimie simu. Niliamua kupokea. Aliyeongea sio kaka Sostenes. Mtu mmoja akasema,
Aise, mimi ni meneja wa hapa baa.
Namjua, ananijua yule meneja pia. Akasema,
bwana mwenye simu hii amepoteza fahamu hapa. Tangu amekuja alikuwa anakunywa pombe kali. Ni bosi wangu, lakini nimekupigia maana nimeona alikupigia simu muda fulani. Na jina lilolisevu ni Dogo Jumanne.
Nilimwambia nakuja sasa hivi. Nilianza safari ya kwenda baa huku nikiwajulisha baadhi ya ndugu kasoro mama. Nikiwa nakaribia kufika baa, meneja alinipigia tena kwa kutumia simu yake akaniambia,
ndugu, umefika wapi?
Nilimjulisha, akasema,
hapa inadaiwa kuwa jamaa ameshafariki dunia. Kuna mteja ni daktari. Kasema amepoteza maisha, nadhani ni ile pombe kali. Amekunywa chupa kubwa mbili tena kavukavu.
Nilikata simu, nilianza kulia huku bado nakwenda. Sikutaka kumwambia ndugu yeyote hadi nifike. Ile nafika nilikuta gari inabeba mwili wake ili kuupeleka hospitali. Nilipanda gari lile hadi hospitali. Daktari alipothibitisha ndipo na mimi niliwapigia simu ndugu kuwajulisha. Lakini sikumwambia mama, ila alinipigia nikajua amepewa taarifa. Kwa hiyo sikupokea na yeye hakurudia kunipigia. Majibu ya daktari baada ya kuupima mwili wa marehemu yalisema alifariki dunia kutokana na kunywa kiwango kikubwa cha pombe kali. Na pia iligundulika kwamba tumbo lake halikuwa na kitu kwa maana ya chakula. Kifupi tuliweka msiba nyumbani kwa mke mdogo mama kwa sababu aliambiwa majibu ya vipimo vya daktari. Wakati analia alisema, mwanangu Sostenes, ni mara ngapi nimekuwa nikikuonya kuhusu unywaji wako wa pombe? Umeona sasa matokeo yake mwanangu. Lakini mimi sikukubali kama pombe kali ndiyo chanzo cha kifo cha kaka Sostenes, bali kile kitendo cha kutupa hirizi ya marehemu baba. Na wakati wa kusoma wasifu wa marehemu, hata majibu ya daktari yalisomwa kwamba unywaji wa pombe kali kwa kiwango kikubwa ndiyo chanzo cha kifo chake. Waombolezaji walishangaa sana. Basi baada ya kumzika kaka Sostenes, mdogo wa marehemu kaka Marcus, anaitwa Steve, alifanya kampeni za chini chini kwa kuongea na ndugu, nikiwemo mimi, akisema kwamba yeye ndiye anastahili kushika nafasi ya usimamizi wa mali za baba. Akisema kwamba yeye ndiye anastahili kushika nafasi ya usimamizi wa mali za baba. Kikao cha kumchagua msimamizi kilipangwa kufanyika siku 7 mbele. Kwa hiyo Steve aliitaka nafasi hiyo kwa udi na uvumba. Nilisikia alikuwa akipita kwa ndugu mmoja mmoja na kumuomba amchague yeye. Lakini zilipobaki siku 2, Steve akiwa anavuka barabara aligongwa na gari na kufariki dunia pale pale. Baadhi ya mashuhuda wa ajali ile walisema kwamba Steve aligongwa na gari wakati akikimbia kuvuka barabara, huku akisema, basi baba, basi baba, nisamee.
Lakini nyuma yake kuna mtu mzima mmoja alikuwa anamkimbiza. Baada ya kugongwa na gari, yule mtu hakuonekana alikopotelea. Safari hii familia tuliamua tusiweke msiba. Yaani baada ya mazishi yake tulitawanyika na wala hatukupanga siku kumaliza msiba. Ilielezwa kuwa babu ndio alitoa maagizo hayo. Lakini akasema baada ya siku 14 watoto wote twende nyumbani kwake kuongea jambo. Na hatimaye siku huwa zigandi kama inavyoaminika na wengi. Siku ya 14 ilifika. Watoto wote ambapo sasa tulikuwa 9 tulikutana kwa babu. Tulipotimia wote, kwanza alitupa pole tena kwa vifo vya ghafla vya kaka Marcus, kaka Steve na kaka Sostenes, lakini akasema ni wakati sahihi wa kumchagua mtoto atakayesimamia mali tena kwa haraka, kwa sababu wafanyakazi kwenye miradi wanaweza kufanya hujuma, kwa sababu ni kitambo sasa hakuna anayewasimamia. Wote tulimunga mkono babu, kwa sababu tangu baba amefariki dunia ilishapita miezi miwili na siku kadhaa. Babu akaendelea kusema kwa nini Jumanne asichukue nafasi yake? Kwa sababu mama alishanikanya, nilimwahi babu kwa kumwambia nataka kwenda chuo kusoma, kwa hiyo sitaweza. Akasema ni wajibu wako kutekeleza maagizo ya marehemu. Unadhani marehemu akiamua hata hicho chuo utasoma? Wewe hujui kwamba ndiye unaishikilia maisha ya wenzako. Mtoto mmoja wa mke mkubwa anaitwa Clementi alinyosha mkono kuomba aongee. Aliporuhusiwa alisema, babu, mimi naona kaka Jumanne yuko sahihi kabisa. Mtu hawezi kusoma huku anasimamia biashara nyingi kama za baba. Atavuruga tu, halafu ieleweke kuwa kaka Jumanne anaposema anataka kusoma ni kwa ajili ya maisha yake yeye na familia yake huko mbele. Hizi mali ni za kusimamia tu, sio zake. Je, zikifilisika ataishije? Baadhi ya ndugu walimpigia makofi Clementi wakasema mawazo yake ni sahihi kabisa. Lakini babu akaendelea kusema hayo unayoyasema ni mambo ya uhai. Je, pasipo huo uhai nini kitatokea? Naamini kati yetu hakuna aliyejua maana ya sentensi ya babu ya kusema hayo unayosema ni mambo ya uhai. Je, pasipo huo uhai nini kitatokea? Lakini kumbe babu alimaanisha kuwa hao watakaokuwa wanasimamia bila ridhaa ya marehemu watakufa. Ndiyo, akasema je, pasipo huo uhai nini kitatokea? Hata hivyo, babu alishikilia msimamo wake huo, akisema ni lazima mimi Jumanne nichukue nafasi yangu ambayo ilitajwa na marehemu mwenyewe. Mimi niliendelea kukataa, lakini babu akasema ni lazima. Safari hii watoto wote wa mke mkubwa walimtaja kijana aitwaye Franco. Walisema Franco anaweza kusimamia kwa sababu alisomea biashara. Msimamo wa babu ukawa ule ule, kwamba mimi nishike nafasi yangu. Tena nakumbuka alisisitiza kusomea biashara hakutoi uwezo wa mtu kusimamia miradi ya marehemu. Lakini na mimi naye nilikataa katakata. Tena nakumbuka tukiwa pale nyumbani kwa babu, mama alinitumia ujumbe uliosema, usithubutu kukubali kuwa msimamizi wa mali kama watakuchagua wewe. Nilimjibu, nimekuelewa mama. Kama mmeamua Franco ndio achukue nafasi ya Jumanne sawa. Njoo hapa karibu yangu, inamisha kichwa. Babu alimwambia Franco, naye akatekeleza hayo na kuwekewa mkono kichwani. Lakini cha ajabu, babu badala ya kumwambia hongera, akamwambia pole sana mjukuu wangu, kazi ni kubwa. Basi baada ya hapo tulitawanyika, huku Franco akisema kesho yake asubuhi tu ataanza kutembelea biashara zote za marehemu. Nyumba ya babu imezungushiwa uzio kote kote. Ili kutoka lazima miguu ipitie geti kubwa.
Sasa wakati tunatoka, maana kila mtu alifika kivyake, Franco alikuwa wa kwanza kulifikia geti dogo. Ghafla alipiga kelele akisema, "Ha, baba! Baba jamani, baba!" Alikimbia huku na kule ndani ya geti huku akidai kwamba marehemu baba anamkimbiza. Sisi hatukumuona marehemu baba, ila tulikuwa tunaona kitu kama kivuli kikimkimbiza Franco kila alikokuwa kikimbia mle ndani. Mwishowe Franco alianguka huku akisema, "Jamani baba ananikaba." Hata sauti yake ilitoka kwa ishara ya mtu anayekabwa. Ndugu mmoja ambaye alikimbia ndani kumwambia babu alitoka na kusema, babu anasema mwacheni, msimsaidie. Mkimsaidia anaweza kumuua. Kweli tulimwacha Franco ahangaike mwenyewe. Lakini aliponyamaza kupiga kelele za kuomba msaada, alisimama huku akilia kama mtoto. Na tena alivimba sura yote kama aling'atwa na nyuki. Bila kurudi kwa babu, tulimbeba Franco hadi nje. Tukachukua teksi hadi kwa yule mganga tuliomkimbiza kaka Marcus, lakini hatukwenda wote. Sisi tuliokwenda tulipofika mganga alifanya mambo yake. Walioingia ndani na Franco walituambia kuwa mganga alishauri kiandaliwe chakula cha sadaka ili ndugu wote tule, lakini mtu wa kwanza kula awe Franco. Wakati huo alishatibiwa kwa kunyweshwa dawa za kienyeji. Mganga alisema kile chakula cha sadaka ndiyo kitaleta upatanisho kati ya baba na Franco, pamoja na baba na sisi tuliomchagua Franco kuwa msimamizi wa mali. Baadaye, baada ya watu kula kile chakula cha sadaka, watu tulijiandaa kwa kutawanyika huku tukiongea katika vikundi vikundi. Ghafla tulimwona babu anaingia, babu yule ambaye hawezi hata kuamka kitandani mwenyewe. Babu ambaye hata msiba wa mwanae hakufika kwa sababu ya mgogoro wa kiafya. Lakini alifika akiwa anatembea kwa kutegemea fimbo ambayo anaitumia miaka mingi. Wote tulishtuka kumwona babu. Uso wake ulijaa hasira na kisirani kikubwa. Watu wote tuliogopa. Babu huyu ambaye hawezi kutembea mwenyewe. Lakini alikuja mwenyewe tena kwa mwendo wa kuwahi jambo. Yalikuwa maajabu makubwa kwetu. Mke mkubwa na mama walisimama na kumkaribisha. Babu akasema Sky. Alisimama akiendelea kutegemea ile fimbo, akauliza kwa ukali, "Kuna jambo gani mnalifanya hapa? Nauliza, nataka majibu. Kuna jambo gani mnalifanya hapa?" Babu alikuja juu mpaka mimi nikajiuliza moyoni, kwani kuna nini? Kwa nini babu aliweza kutembea hadi pale wakati ni mtu wa kulala tu? Kuna jambo gani kubwa lilimpa nguvu babu ya kuamka kitandani kuliko msiba wa mwanae? Naweza kusema kwamba kama sadaka ile ya chakula ingekuwa inafanyika kwenye nyumba ambayo haina uzio, huenda hata majirani wangemshangaa babu mahali aliposimama na swali alilouliza. Nakumbuka katika kile chakula cha sadaka hakuja yule mwenyekiti wala mashangazi. Ilielezwa kuwa tulitakiwa watoto wa marehemu tu. Basi Franco alisimama kujieleza kwa sababu sehemu kubwa ya watu tulimwangalia yeye wakati babu anauliza. Franco alijieleza tangu kukutana na marehemu getini, akitaka kutoka hadi kukimbizana huku na kule ndani ya uzio. Pia alisema bado anahisi maumivu yaliyotokana na kule kukabwa. Alisema wakati baba anamkaba alimwangalia kwa kumtolea macho ya kutisha, huku akimwambia, mimi na wewe nani mkubwa wa kumsikiliza mwenzake? Pale pale babu aligeuka, akaondoka kwa mwendo ule ule aliokuja nao. Hakuna aliyemsindikiza. Tulibaki tunaulizana nini kilitokea. Mbona babu alikuja kwa shari?
Kwa nini aliuliza swali lile na kwa nini alipojibiwa hakusema neno lolote zaidi ya kuondoka? Nakumbuka mke mkubwa alisema, hivi mnaamini huyu aliyekuja hapa ni babu yenu kweli? Yaani kuumwa kote kule halafu aje hapa kwa kasi vile. Kwa nini asije vile kwenye msiba wa mwanae? Franco akasema ngoja mimi nimpigie simu shangazi mkubwa, nimuulize kama yupo kule au alitoka. Kweli Franco alimpigia simu shangazi mkubwa akapokea. Alimuuliza babu anaendeleaje, shangazi akasema
yupo amelala zake. Si unajua mtu wa msaada huyu.
Franco alimwambia shangazi ampelekee simu babu anataka kuongea naye. Akasema sawa. Muda huo huo akasema,
we Franco, ongea, babu yako huyu hapa.
Kwa mshangao mkubwa wote tulitazama na jibu lilikuwa wazi kwamba aliyekuja hakuwa babu. Franco aliongea na babu kwa sauti iliyotoka usingizini. Alimsalimia akamuuliza kwa utani kama nimekuona Kariakoo leo. Babu alicheka sana huku akisema,
nje ya nyumba yangu tu siwezi kufika mjukuu wangu, itakuwa Kariakoo.
Baada ya kukata simu, Franco alituambia wote mmemsikia jamani. Aliyekuja sio babu, halafu mimi nahisi kichwa kinaniuma. Mke mkubwa yeye alidai mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Watoto wawili wa marehemu walikimbilia kwenda ndani mara baada ya kusikia babu akiongelea kitandani kwake. Baada ya hapo Franco alisema amewaza sana na kubaini kuwa nafasi ya usimamizi wa mali za marehemu baba ndiyo imetwaa roho zote zilizopita, na alisisitiza kama sio kusimamia mali, kaka Marcus asingekufa, kaka Sostenes asingekufa, japo walisema ni pombe kali, mimi nakataa. Kama sio kusimamia mali, Steve asingekufa, na hata mimi sijui nimeponaje. Kwa hiyo staki huu usimamizi. Basi tulikaa wiki moja mbele baada ya tukio la Franco. Mali za marehemu baba zilikuwa hazina msimamizi. Siku moja mke mkubwa alikaa na mama, sijui alimwambia nini, anajua mwenyewe. Ila tu mama akaniambia nisimamie mali za marehemu tena haraka sana. Ilibidi nikubali, ndugu wote waliitwa wakaambiwa. Walipiga makofi na utaratibu wa kisheria uliandaliwa ili nitambulike rasmi. Tulikwenda kwa babu, akacheka kwa furaha na kusema, wewe ulishabarikiwa kwa nafasi ile, kwa hiyo anza kazi. Tena nataka kuwaambia ukweli, kama mngeendelea kuchaguana nje ya Jumanne mngezikana nyie wote. Ambaye angesalimika ni Jumanne tu. Si mmeona? Mlikuwa 11 lakini ghafla amebaki 8 tu. Yaani ghafla tu ndani ya miezi miwili hii. Maneno ya babu yalitutisha sana. Nakumbuka Franco yeye alilia kabisa huku akisema Mungu amemsaidia. Basi kukubali kwangu kusimamia mali za marehemu baba kulibadili hata afya za kina mama. Kwa sababu baada ya kifo cha kaka Marcus, kaka Sostenes na Steve, akina mama hawa walikonda na kupoteza mng'ao wote. Mpaka sasa mimi ni msimamizi wa mali za marehemu baba. Sijamuona akinitokea wala sijapata mauzauza yoyote. Fedha zinatumika katika familia kama vile baba yupo. Huwa namshukuru sana Mungu nikiamini alinipa kibali. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragoshin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.